Sana ndugu waandishi wa habari, na kushukuruni sana. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Naweza nikaelezea kwa ufupi miaka mitatu ya Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mafanikio ambayo nataka kuzungumza leo ni mafanikio ya juu ya uwekezaji waliokuja Zanzibar. Unajua nchi, ukitaka kuona nchi imepiga hatua, basi ujue kwamba wawekezaji wamekuja. Yaani nchi hatuangalii siasa. Nchi haiangalii chama imefanya nini, tunaangalia je, uchumi wa nchi umekwenda vipi. Kwa mimi nataka kuzungumza kwamba tunashukuru kwamba kuwepo kwa kipindi cha Hussein Mwinyi miaka mitatu, wawekezaji waliokuja Zanzibar ni wengi sana. Naweza kusema kwamba takriban pesa za Marekani US dollar zilizotumika katika uwekezaji ni $4.5 billion. Nasema tena ni $4.5 billion zimewekezwa Zanzibar katika uwekezaji wa miradi mbalimbali. Kwa Tanzania shillings takriban ni bilioni 12. Bilioni 12 ambao wawekezaji wamekuja kuwekeza Zanzibar. Kwa hii ni ishara kwamba watu, wananchi wa ndani, wa nje wana imani na Mheshimiwa Rais Mwinyi, Hussein Mwinyi. Na tukiangalia kwamba sasa hivi kuna viwanda vinakuja Zanzibar, kuna viwanda vinakuja Zanzibar, viwanda vya pikipiki za miguu mitatu, inakuja kiwanda cha dawa ambayo ni kubwa sana, inakuja kiwanda sasa hivi inajengwa ya furniture. Yaani itafika wakati kwamba Zanzibar mtu tena hatosumbuka kwenda Uturuki, kwenda China, kwenda wapi, atakuwa anapata furniture pale Zanzibar, tena furniture ya kisasa. Yaani ni kiwanda with well equipped. Yaani unachotaka wewe unatengenezewa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba katika miaka mitatu ya Dr. Mwinyi ni mambo mengi sana yamefanyika, na ukiangalia kwamba ajira katika miaka mitatu ya Dr. Mwinyi, ajira imeongezeka. Tunaweza kusema takriban ajira 20,000 vijana na watu wengine wamepata, ambayo ni kiwango kikubwa, 20,000 katika miaka mitatu tu hii. Kwa hiyo ajira imeongezeka, wawekezaji wamekuja Zanzibar, kama nilivyokuambia kwamba pesa zilizowekezwa katika uwekezaji ni bilioni 12. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Dr. Hussein Mwinyi. Sisi tuko naye, tuna imani naye, na nachotaka kusema kwamba Hussein Mwinyi 2025 tunampeleka tena Ikulu kwa mara nyingine. Tutakwenda na Hussein Mwinyi mpaka 2030, ambapo kikatiba tunasema ndo Mheshimiwa Rais ndo anamaliza awamu yake ya pili. Lakini kwa 2025 mie sioni wapinzani wanaweza wakamuondoa Dr. Mwinyi kwa sababu wananchi wamemkubali, kazi zinaonekana. Kwa hiyo naweza kusema nimpongeze sana kwa muda wa miaka yake mitatu. Nikija sasa tuzungumze katika masuala ya hospitali. Haya nimeeleza katika watu waliokuja kuwekeza katika hospitali. Mimi nasema kazi aliyoifanya Hussein Mwinyi ni kazi kubwa kuliko awamu zote zilizopita. Awamu hii ya Hussein Mwinyi amefanya mambo kwa vitendo, na hospitali zimejengwa kila wilaya, imejengwa hospitali, na si hospitali ukasema ni kiji clinic, ni hospitali ambayo imekamilika vifaa vyote vya tiba. Yaani ukienda kwenye ICU unajua kwamba kweli umeingia chumba cha ICU. Ukienda kwenye wodi ya wagonjwa wanaolazwa pia vitanda, madawa, madaktari sasa hivi wamekuja wa kutosha. Kuna wengine wanasoma, wengine washahitimu, wako kwa Unguja na Pemba. Nazungumza hospitali zimejengwa Unguja na Pemba. Kwa hiyo ukiangalia kwamba binadamu sisi tunachotaka tupate matibabu. Sasa hospitali imejengwa, madaktari wameletwa Vifaa vimeletwa, tena vifaa vya kisasa, yani ni kama mtu hapo ukienda Aga Khan au mfano ukienda Safi Hospital, basi mambo yale sasa hivi unayakuta Unguja na Pemba. Kwa hiyo niseme kwamba hii yote naweza kusema ndio juhudi ya Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi pamoja na serikali yake ambayo inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nikigusia masuala hospitali, nimesema kila wilaya Dr. Mwinyi kajenga hospitali tena ya ghorofa. Ni hospitali ya kisasa kabisa, maana yake ukiingia ndani utajua yes, mimi nimeingia hospitali. Ndugu waandishi,